Bana, umeona kitu ambacho kina trendi kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima MORRISON eh?
Ya, ndio nimeweza kuona kwamba Harmonize ameweza kufanya kitu kikubwa tena kwa mara nyingine kwa ajili ya MORRISON ambaye ni mchezaji wa Simba Sports Club.
Sawa. Na hao wote wanawatemu kama wapigaji.
Ya, kutokana na tabia zao ambazo wameweza kuzionyesha hapa recently, tukianza na ile ambayo wameifanya Harmonize kule nchini Kenya na hiki ambacho kimetokea juzi kwa MORRISON baada ya game yao na kati ya Simba na Yanga. Tuliweza kuona kulikuwa kuna vurugu fulani ziliweza kusababishwa na mchezaji huyo.
Sawa. Na historia ya MORRISON inaonesha, tutakuja tuangalie pia CV yake, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize Kenya alimpiga Eric Omondi bana ngumi ya mdomo akampasua, na kikubwa akuangalia hata maeneo alimpigia mbele ya
Alimpigia mbele ya kituo cha polisi hiyo ambao kama ambavyo taarifa zilikuwa zinasambaa kwamba ni Eric Omondi alikuwa amekwenda kwa ajili ya kumtoa Harmonize kutokana na kile ambacho alikuwa amekipata jana yake wakati walipokuwa wakifanya ile show walikuwa wakifanya ile pre-show kwenye moja ya klabu hapo nchini Kenya ya Captain's Lounge, ambapo mashabiki waliweza kuja juu na kuweza kumvamia na kumpiga chupa Harmonize.
Captain's Lounge inaitwa.
Hivyo ikasababisha yeye kuchukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi. Lakini mtu ambaye alikuwa amemwalika kwa ajili ya issue hiyo ambaye ni Eric Omondi aliweza kufika kituoni kwa ajili ya kwenda kumtoa. Lakini bahati mbaya aliweza kukutana na hiyo dhahma ambapo aliweza kupigwa tena na Harmonize.
Ndio, na hao wanatukumbusha tukio la mtu mzima Will Smith eh? Wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Willard Carroll Smith ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 25 ya Septemba ya mwaka 1968. The way ambavyo aliweza kumpatia dose mchekeshaji, na hii ilikuwa ni kwenye tuzo za Oscar mwaka huu, mchekeshaji ambaye anafahamika kama Chris Rock, wengi tukimfahamu kama Christopher Julius Rock, ambaye alizaliwa Februari ya tarehe 7 ya mwaka 1965.
Yeah.
Aliweza kumpiga kibao kikali bana. Watu hao wana hasira sana.
Yeah, lakini kwa maelezo yake ni kwamba alifanya kile kitendo lakini haikuwa kama alikuwa amedhamiria, bali alifanya vile kama utani, lakini watu walienda mbali zaidi na kuchukulia kwamba alifanya kwa makusudi na kwamba hakupaswa kufanya kile kitu.
Ndio.
Lakini pia tuliweza kuona yeye mwenyewe aliweza kuomba msamaha, aliweza kuomba msamaha familia yake pia, japokuwa hawakuweza kumuelewa.
Ndio.
Hii nayo tunaifananisha na vitu ambavyo vinaendelea kutokea hapa, hususan ya matukio ambayo yameweza kuwa yakifanywa na mastaa baadhi ya hapa nchini kwetu, kama ile ambalo limeweza kufanywa na Harmonize na ile la juzi ambalo limefanywa tena na mchezaji wa klabu ya Simba Bernard MORRISON.
Ndio. Na speaking of Will Smith, anasema kilichomuuma zaidi ni baada ya yule jamaa utani aliyoutoa ulikuwa unahusiana na kipara cha mke wake Jada Pinkett.
Yeah.
Sasa kile kipara kumbe ana ugonjwa ambao unafanya nywele zake ziweze kupotea, ikawa imempain kwa namna moja ama nyingine mpaka ikasababisha mtu mzima Will Smith aweze kumzaba kibao mtu mzima Chris Rock. Sasa akina Harmonize wanaiga tabia za Will Smith bana.
Yeah, wanaonekana kabisa wanafanya hizo tabia, sijui ni kutokana na kwamba kuna muda wanatafuta umaarufu kwa lazima, kwa hiyo inabidi wafanye vitu ambavyo labda jamii inaweza ikakaa ikatumia muda mrefu zaidi kuwazungumzia wao wenyewe kulingana na hayo mambo wanaoyafanya. Ukiangalia pia hata kwenye hili swala la mchezaji Bernard MORRISON pia naye amekuwa ni mchezaji ambaye ni mtu mwenye moja ya tabia hizo, sio tu kwa hapa nchini au kwa sababu amekuja kuanzia hapa, hapana, lakini hata katika baadhi ya ligi za nchi nyingine ambazo ameweza kuanzia kote amekuwa akiweza kufanya vituko vya namna hiyo ambavyo vinapelekea kushusha nidhamu yake na kutufanya asiaminike zaidi kwa mashabiki zake.
Ndio. Ndio. Amekuwa anafanya vituko hivi. Amekuwa inaonekana historia yake kidogo ni historia ambayo imekuwa inamfanya Bernard MORRISON asiweze kusalia kwa muda mwingi kwenye baadhi ya timu ambazo amekuwa akichezea. Watu wengi wamekuwa wanamfananisha na mtu mzima Mario Balotelli ambaye alizaliwa Agosti ya 12 ya mwaka 1990. Wanamfananisha naye bwana kwa vituko vyake.
Yeah, Mario Balotelli naye ni moja ya wachezaji ambao ni kwanza ni wazuri, lakini pia ni moja ya wachezaji ambao ni watukutu kabisa ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Ndio.
kama ambavyo amewahi kuonekana katika matukio kadhaa yaliyowahi kupita ya kiuchezaji.
Ndio.
Hii tunaweza kumfananisha na mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison, ambaye naye amekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakiuiana au yanaendana na baadhi ya matukio ambayo amekuwa akiyafanya Mario Balotelli katika siku za nyuma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Morrison tunaweza kusema ni type ya watu ambao ni wana DNA sawa na kina Mario Balotelli.
Sawa sawa. Na ukiangalia Morrison ni kijana mdogo kutokana kwamba mpaka sasa hivi ana takribani amezaliwa mwaka 93.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ana takriban miaka mingapi hivi?
Ya, ni takriban miaka 27, 28 hivi ya.
28, 29 fulani.
Ya. Kwa hiyo bado tunaona kabisa katika career yake ni kijana mdogo, lakini mambo anayoyafanya ni kwamba yanaweza kumharibia future yake, na hata ukiangalia kwamba kuna baadhi ya nchi kama South Africa tayari ameshakuwa banned na hawezi kukanyaga tena pale, kwa sababu yote hii ni kutokana tu na yale matukio ya kimichezo au ya utovu wa nidhamu ambao amekuwa akiyafanya au pindi anapokuwa katika baadhi ya clubs.
Ndio.
Tumeweza kuona pia kilichotokea juzi wakati wa mechi ya Simba na Yanga.
Ndio.
Bernard Morrison pia aliweza kufanya tukio ambalo ndio hii inapelekea mpaka sasa Harmonize ameweza kuenda kumtembelea na kufanya namna ya kuweza labda kutaka kumtoa.
Ndio. Na Harmonize huenda jana niliona Morrison amepost kwamba kuna kazi inakuja. Hii itakuwa ni kweli au itakuwa bado ni mwendelezo ule utani?
Hii inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu kile alichokifanya Harmonize cha kwenda kumsponsor na kumtoa Harmonize kule alikokuwa ni kwamba labda Harmonize huyu Morrison ameamua labda kufanya au kumuomba Harmonize watoe ngoma kama shukrani, lakini pia kama kumbukumbu ya kwamba ameweza kumsaidia kutokana na matukio kadhaa ambayo yamempata hapo nyuma.
Ndio. Morrison. Ndio. Ndio. Na kikubwa pia Morrison huenda labda ni kwa sababu ya vituko vyake. Tuangalie kidogo kwa historia yake. Amekuwa hasalii kwenye klabu kwa muda mrefu.
Yeah.
Yaani amekuwa anacheza mwaka mmoja, miaka miwili anaondoka. Kwa mfano mwaka 2011 alichezea timu ya Heart of Lions, lakini mpaka mwaka 2013, mwaka 2013 mpaka mwaka 2015 akachezea Ashanti Gold.
Yeah.
Iko wapi Ashanti?
Hiyo Shanti nahisi ya inaweza ikawa ni moja kati ya timu hapa barani Afrika.
Ya hapa hapa Afrika eh. Lakini pia ndio mwaka 2015 na mwaka 2016 akachezea AS Vita ambayo ni ya Kongo eh.
Ya, nchini Kongo kule, hiyo AS Vita ya.
Sawa. Lakini pia mwaka 2016 mpaka mwaka 2018 akachezea Orlando Pirates.
Ya, hiyo ndio klabu ambayo ametoka South Africa na moja kati ya matukio ambayo ameyafanya kule makubwa na kufanya kuwa banned tena asiweze kukanyaga kule.
Ndio. Kwa hiyo South Africa walimfungia.
Yeah.
Alifanya tukio gani labda au ni matukio ambayo yako chini ya kapeti?
Ya, moja kati ya matukio ambayo yanasambaa kwenye mitandao ni kwamba aliweza kuiba magari na vifaa vya magari. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinashusha nidhamu ya mchezaji. Moja kwa moja shirikisho la soka la nchini South Africa liliweza kuona kwamba ni tabia ambayo ni mbaya na wakaweza kumpa bani asiweze kukanyaga tena.
Sawa, aliiba magari ya klabu hiyo.
Hapana, inaonekana kwamba ni mtaani, kwamba aliiba gari la mtaani, lakini kwa kiuchezaji unaona kabisa hiyo sio nidhamu. Kwa hiyo waliamua kumbani asiweze kuonekana kule na alivunjiwa mkataba.
Ndio. Sawa, lakini mwaka 2018 na 19 akachezea DC Motema Pembe.
Ya, baada ya hapo sasa, baada ya kuwa banned kule akaelekea Motema Pembe ya nchini Kongo, ambapo napo hakudumu kutokana na hizo hizo tabia zake za utovu wa nidhamu.
Sawa. Sawa, mwaka 2020 akaja Dar es Salaam Young Africans.
Ya 2020 Morrison akaweza kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans nchini Tanzania. Lakini napo japokuwa alikuwa anapendwa ila hakuweza kudumu kutokana na huo utovu wa nidhamu.
Sawa. Akasalia kwa muda mfupi wa miezi kadhaa, lakini pia miezi 6, lakini akahamia Simba Sports Club.
Ya miezi 6. Ya, ilikuwa ni miezi 6 tu.
Kuna vitu vingi ambavyo tunabidi tumsogeze mtazamaji wetu, inabidi aungane na sisi kwenye video ifuatayo. Usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Tutakuletea yale mainfotainment yote makala ambayo unastahili kuyapata. Naitwa Elvis.
Naitwa Bello.
Tuna sign out. Imeenda hii ya Morrison.